Kwa miaka mingi mabilionea wamekuwa na ndoto ya kuunda teknolojia itakayowawezesha kuchunguza mabaki ya meli ya Titanic ambayo ilizama mwaka 1912. Meli hii ambayo inashikilia hadithi ya ajali mbaya zaidi ya baharini imekuwa kivutio kikubwa cha wanasayansi, wanahistoria na watalii wa baharini. Mabilionea wamesukumwa kufikia hatua mpya ya kihistoria kwa kuunda nyambizi ya hali ya juu, Abyssal Explorer, ambayo inatarajiwa kufikia mabaki ya Titanic mnamo mwaka 2026. Titanic ilipozama, iliacha mabaki ambayo yamekuwa kipande cha historia cha kuvutia lakini vigumu kufikiwa. Ndani ya kina cha futi 12,500 chini ya uso wa bahari, kampuni ya OceanGate zimekuwa zikijitahidi kuunda mbinu mpya za ufikiwaji na utafiti wa meli hii maarufu. Hata hivyo, matukio kama mkasa wa OceanGate yaliyosababisha vifo vya watu watano yanasisitiza changamoto kubwa zinazokabiliwa na mradi huu. Ingawa haya yote yanaonekana kama hatari, maendeleo ya teknolojia yanatupa matumaini mapya. Bilionea Larry Connor ameshirikiana na Triton Submarine kujenga Abyssal Explorer, nyambizi yenye teknolojia ya kisasa zaidi. Nyambizi hii imeundwa kwa lengo la kupiga mbizi hadi kwenye kina cha futi 3963, ikitoa muonekano wa panoramic kwa digrii 320. Imejengwa kwa mbao zinazoweza kujikunja. Hali hii inaruhusu kushuka kwa kasi na kupenya sehemu ndogo za Titanic kwa ufanisi mkubwa. Abyssal Explorer imewekwa na kamera za hali ya juu ambazo zitasaidia kufanya uchunguzi wa kisayansi, kupiga picha na kurekodi filamu bila kuingilia au kuathiri viumbe vya majini. Mbawa zake zimeundwa kwa namna inayohakikisha kuwa propela zake zinakuwa mbali na sakafu ya bahari, hivyo kuepusha athari kwa viumbe vya baharini. Taa zenye nguvu zitatoa mwanga mzuri katika kina chenye giza cha bahari, kuwezesha utafiti na picha nzuri za mazingira ya chini ya maji. Safari hii itakabiliwa na changamoto kadhaa. Kina cha futi 12,500 chini ya maji kina shinikizo kubwa sana, na nyambizi hiyo lazima iweze kustahimili uzito mkubwa sawa na ndovu. Kwa hivyo, ujenzi wa Abyssal Explorer unahitaji kuhakikisha kuwa nyambizi hiyo ina mfumo thabiti wa usaidizi wa maisha, ikiwemo hewa safi na hali ya joto inayoratibiwa kuwa salama kwa wale waliomo ndani. Pia, mfumo wa mawasiliano unahitaji kuwa thabiti ili kuhakikisha usalama wa wafanyikazi na mawasiliano mara kwa mara na timu ya usaidizi. Mradi wa Abyssal Explorer kwa sasa uko katika hatua za matengenezo na makadirio ya kukamilika ni msimu wa joto mwaka 2026. Gharama ya safari hii bado haijajulikana, lakini inatarajiwa kuwa mabilioni ya pesa. Patrick Lai, mkurugenzi mtendaji wa Triton Submarine, pia anaweza kuungana na Connor katika msafara huu wa kihistoria. Larry Connor ana maono makubwa kwa nyambizi hii, akilenga kuchunguza kina cha bahari kwa undani zaidi na kutoa mwangaza mpya kuhusu meli ya Titanic. Abyssal Explorer inatarajiwa kuwa chombo bora na salama zaidi kwa ajili ya safari za chini ya bahari, ikiweka nafasi kwa utafiti wa kina wa meli hii maarufu. Safari ya Abyssal Explorer inawakilisha hatua mpya ya kipekee katika utafiti wa Titanic, ikileta matumaini ya kuelewa zaidi kuhusu historia ya meli hii na mazingira yake. Ingawa changamoto zinakuwepo, maendeleo haya yanaonyesha jitihada za mabilionea kuunda teknolojia ya hali ya juu kwa ajili ya uchunguzi wa kina chini ya bahari. Dunia inasubiri kwa hamu kuona matokeo ya safari hii na kile ambacho Abyssal Explorer itaweza kufunua kuhusu Titanic. Jina langu ni Saul Thoya na hii ni TSK Media KE. Asante.